Nyinyi mko salama. Nyinyi mko salama. Hii point yenye naenda kuongea haimuhusu nyinyi. Sisi kweli huku juu tuna watu wamefuga nyoka. Huku juu kwetu. Huku kwenu hamna, si ndivyo? Mko salama. Sisi huku kweli kuna watu wamefuga nyoka. Na hizo nyoka zinatusumbua. Especially watoto kwenda shuleni. Asubuhi saa 11 watoto wanatakana waende shuleni. Hizi shule zetu zimewekwa saa 11 watoto waende. Ukifika mahali mtoto anataka kwenda, nyoka iko mbele. Mtoto ataenda kweli? Si ataogopa? Haya, kuna victim waka hapa wawili, wenyewe wataongea kwa niaba yao wenyewe, wa present their petition to you as chief. Kuna pastor hapo, kuna mwenzangu hapo, wataongea. Hizi nyoka zimetuvamia, na sisi chenye tumeweka msimamo saa hizi, tumekaa tumepitisha, kama bwana assistant chief hautatusaidia, sisi tunachukua msimamo tofauti. Tunataka tuwe na amani, na tukichukua msimamo tofauti, bwana chief, tukichukua msimamo tofauti msituonee vibaya, kwa sababu tunataka usalama. Nyoka ili tengene nini, iliumbwa ikae msituni, sio kukaa na mtu, si ndivyo? Na wewe ukifuga kitu yako kama nyoka, si ndivyo? Weka perimeter wall ikae ndani, hakuna mtu atakuja kukuattack. Lakini ikitoka iruke mipaka, sisi tutaingilia kati. Sasa bwana chief na assistant chief, hiyo tumekuomba wewe mwenyewe tembea na tulete suluhisho leo, utupe tu suluhisho leo. Kama hakuna suluhisho, sisi tumekaa kamati ya Pepela Kananachi nini Watibini na Ng'ole, tumepata suluhisho. Yeah? Jinsi huyu amesema kuhamisha, sisi nasi tutafanya tofauti. Yeah? Lakini hatuwezi semea hapa hivi kwa sababu tuna msimamo wetu. Si ndivyo? Mimi bwana chief sina mengi, kama itakuwako ingine nitaongea, lakini kwa hayo machache Mungu awabariki.
Amen.
Wakaaji wa Kananachi, ngoja mchungaji. Unajua mtu ako na haki ya kufuga nyoka, lakini lazima akuwe na barua ya KWS. Ya KWS imupe masharti ya kufuga hiyo nyoka. Ama? Yes. Kama hana, hiyo ni illegal. Anatakana ashitakiwe. Ama namna gani? So, kuna Mombasa watu wamefuga nyoka, hata watalii wanaenda kwa kuziona. Kitale Museum zinyoka wamefuga. Kwanza Kitale Museum wamefuga kila aina. Si ni kweli? Lakini ya hapa nafikiri it is illegal. Na anataka official complaint. Ikuje tu kwa ofisi tuite huyo mtu ya kwamba wewe uko na nyoka na haistahili. Ama kwa sababu kuna procedure ya kufuga. Si hata watu, hata nyinyi mmefuga wanyama ya msituni. Si kuna watu wako na kanga. Si ndio?
Lakini huyu mtu
Lakini ni mnyama ya msitu.
Ayumi mtu ni nyama.
Hiyo ni mboga.
Ni mboga.
So, wewe endelea.
Basi unaweza kwa ufupi na pasa mwingine huyo.
Nyoka ilifunga ni mimi. Ya, nilikuwa nyumbani, kuna pasta amenunua kwa Mwami Rafai. Akanipigia simu akaniambia, "Pasta, penye uko huko ukiangalia kwangu ni kama mataa zinasumbua." Nikamwambia nitakuja asubuhi. Akaniambia, "Lakini sasa nitalala kwa giza." Nikamwambia hapana, kwa sababu umelia, wacha nije nikusaidie. So nilipenda kule nikamaliza hiyo shughuli yote. Nilipokuwa nimetoka nilikuwa nimebeba taa ya Sun King hapa, na ninaongea na jamaa anaitwa Jemo, nafanya pale kwa Power usiku ule. Nilipokuwa ninakaribia nyumbani, sijui nilimkanyaga mkia ama ilikuwaje, nikasikia kitu imelock kama mpira ya kufunga baiskeli. Kasikia kitu imelock mguu. So kujaribu kuinua mguu ikakuwa shida, nikaona kitu ikiniguza hapa ni baridi. Sasa nilipomulika ni huyo nyoka amenifunga, amefunga hii mguu moja, amekuja ananiguza hapa. So nikajaribu kugonga na taa ya Sun King, Nyoka akashuka na sasa akalock mguu ili nisiweze kukimbia. Nikaamua kuweka mayowe, hakuna mtu alikuja. So nikarusha mguu mara ya kwanza, nyoka akakatalia. Nikarusha mara ya pili na akang'oka na kiatu, akaanguka mbele yangu. So alipoanguka mbele, ikawa mbele ndo ninaenda, siwezi nikatorokea nyuma. Afadhali nisonge kidogo ningoje nyoka afanye nini. So nyoka akaanza anasukuma kiatu ikirudi nyuma, alafu anasonga mbele namna hii. Na huyo nyoka akanyoroka polepole. Na ninashukuru Mungu, kilichoniogopesha nilisema nikitoa nguo watoto wako. So nilifungua tu mshipi na nikashika longi mbio mpaka nyumbani. Na si mara ya kwanza. Huyo nyoka pia tena amejitokeza. Jana nikiwa ninatoka sokoni, tulikuwa na mwalimu na nikawa ninaingia kwa boma. So kulikuwa na kijana Rafael amenifuata nyuma. Wakati nilikuwa mbele, kumbe nyoka amenifuata. Anakuja mbio kabisa. Na kijana Rafael akasema, "Pastor, nyoka." Mimi nikakimbia kwa boma kuchukua chuma. So nilipotoka nyoka ogopi, anapita kwa umbu anakuja. So tukakutana na nyoka akiwa amepanua nini? Mdomo. Sitaki kumalizia alikoenda, lakini mubarikiwe na hayo.
Chief, nilikuwa na mkutano hiyo area. Tukiwa tuko mheshimiwa na wananchi wa mahali pale. Si tuliongea? Ilikuwa Jumamosi, si ndio? Wananchi wa hapo mnasikia? Si tuliongelea? Nafikiri mama ako mahali hapa pia. Pia naye hajajibu. Tutangulie mama ama baba? Mama kwanza. Ladies first, huh? Mama karibu.
Nimewasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo.
Jambo.
Kwa hivyo Bwana Chief, kwa heshima yako, nimesimama mbele ya umati huu kusema ukweli na nitasema ukweli tu.
Maijina.
Majina yangu mawili ni Margaret Wanyama.
Margaret Wanyama.
Kwa hivyo siku hiyo ambayo wanasema waliita mkutano, mimi nilijitokeza kama mama wa hiyo boma na nikasikiza mkutano, watu wakiongea wakiongea wakiongea, na nikaomba yule aliyekuwa amesimamia mkutano, nikasema tafadhali nitasimama kwa niaba ya mzee, maana mzee ametoka ameenda shughuli fulani ambayo yenye alikuwa na hiyo shughuli before hayo mambo ya kuwepo huo mkutano upangwe. Kwa hivyo nikasimama na hivi ndio nilisema, nitarudia exactly vile nilisema. Nikasema kwamba wana mkutano mmeongea na kila mtu anaongea akiguza mji wetu. Mimi nimesimama kama mama mahali hapa, na tulipokuwa tumehamia mahali pale hatukukuwa na watu wengi mahali pale. Hawa nini majirani wenye walikuwa wakisimama wakiongelea hayo mambo wote walikuja sisi kama tumeishi mahali pale Bwana Chief. Na tukiishi mahali pale hata Mr. Raphael hakukuwepo, tulikuwa peke yetu. Na nikasema mahali hapa sijakataa, ni ukweli, kuna nyoka zimekuwa zikitusumbua mahali hapa. Na muda nyingi nilikuwa nikiambia tukiona nyoka tunapiga tunaiua. Hata naambia watoto wanapiga wanaiua. Na hata kwa kule kupiga nyoka wakiua, hata mtoto wangu alihusika kupiga nyoka akaiua. Na kuna wakati alikuwa mgonjwa na watu wakaanza kuongea ongea tena ile mambo ya nyoka tu. Baada sasa wameanza kukuja wakijenga wakijenga. Na nikawaambia mimi nyoka tu mwenye last nilipiga, tulikuwa tumejenga nyumba hapa na tukamuona hapa tu kwa nyumba. Na nikaita mtoto tukaipiga tukaiua. Kwa hivyo haya mambo ya nyoka, mkisema ati nyoka anawasumbua, ni lini kwanza mliona nyoka mwenye mnaongelea huyu? Wakaniambia ati kuna nyoka mzee Raphael kama amejenga na ametengeneza ukuta, kuna nyoka ilikuwa pale geti yake ilikuwa inaingia kwa. Na alafu watu wakaitana, wakakuja wakaiangalia. Nikawaambia Na mbona? Kwa sababu nyoka, hata Biblia inasema mkiona nyoka mnaipiga mnaiua. Mbona mliangalia tu mkaiwacha ikaenda? Wakasema ati ikienda ilienda hapo kwa kona, yani kwa sababu outlet ya mahali pale ilikuwa tu ni pale kwa shamba letu hapo kwa kona. Na pale kwa kona watoto walikuwa wamechimba shimo na mpaka saizi iko ni shimo la choo. Na kulikuwa na nyasi. Sasa vile iliingia wakakuja wakaona ati kuna mitaro inaingianga hapo, which means hiyo nyoka huzunguka akiingia mahali. Sasa mzee alipokuja nikamwambia mambo ya nyoka imeongelea mahali hapa na hii neno linatufunza sisi. Mzee akasema mimi mambo ya nyoka tutaita mtu wa nini au tutaenda tuangalie dawa tu spray mahali hapa. Okay, na huo mkutano immediately vile ulikwisha, tukaenda na nini Mr. Rafael akanipata akakuja nyumbani. Na nikamwambia kwa sababu kwa hiyo mkutano katika hali ya kujibishana akasema kwamba mzee hajaenda mahali, mzee ako nyumbani. Na sasa bwana chifu vile alimaliza mkutano tukasema nini? Akanifuata nikamwambia niwaonyeshe kwa nyumba kwa sababu mzee hayuko, na alikuwa amesema ati mzee ako kwa nyumba nimeficha. Tukaenda naye kwa nyumba akaangalia, nikamwambia hii ni bedroom, hii ni bedroom na hii ni nyumba penye tunaweka mashini ya kunini ya kuhashi kuku. Na hapa hivi hizi tiles tumezileta asubuhi. Mahali hapa tiles penye zilitoka nje. Nikaenda nikaonyesha mahali pale na Mr. Rafael alikuwa anapiga mapicha kwa hiyo boma letu. Kwa hivyo bwana chief, hii nyoka yenye wanasema tumeifuka, mimi na macho zangu nyoka wenye nilikuwa nikiona mahali pale nilikuwa nikiwapiga. Na mimi kama mama, mimi ndio kukaa pale 24/7. Nikitoka mahali pale naenda kanisani. Nikitoka mahali kanisani ninarudi nyumbani. Mimi nilikuwa mfugaji wa kuku. Hii wakati wote nikifuga kuku, watu wanataka kujua kwa nini kuku unaifuga, na sisi tukifuga kuku zinaishi. Mimi nikawaambia mimi kuku tunaifuga kwa sababu kuku wanapotaga mayai tunapeleka kanisani, mayai yanaombea. Kuku wanapokuwepo, mtumishi wa Mungu yeyote akiingia kwa hii boma, tunampea kuku, tunambariki kuku. Labda that's why kuku zetu zimezingirwa, watu wakiiba kuku zenu hawaibangi zangu. Ikaisha hivyo bwana chief. Na pia wakati huo tukaachana na mambo ya nini ya kuku, kwa sababu vile mafuta ya nini generator ilianza kukua juu kila wakati, kila wakati petroli inapanda. Tukasema tukifuga kuku hatutajitoshelesha kwa sababu petroli inatakana, na huku tuna watoto wenye wako kwa college, kwa university, tunatakiwa tuwalipie. Tukaacha mambo na kuku na tukaswitch kwa nguruwe. Bwana Chief, sasa hii mambo ya nyoka ndio inatukuza kwa sababu ilikuwa pale na mzee vile nilimwambia immediately akaenda akachukua nini petrol akachoma mahali pale, na mimi hata huu mkono umeumia kwa sababu nilifyeka hiyo compound yote na nikafyeka mpaka kwa shamba, na mzee wa Tibini alitoa watu wakakuja wakaspray mahali pale. Sasa katika hiyo hali ya kuspray, mimi nilitaka kama wameona nyoka watuonyeshe ndio hii. Mimi nadhani nimeeleza kama mama bwana Chief na vile ninajielewa.
Sawa, hiyo tumeridhika. Sawa.
Sasa mzee wangu anaweza waeleza jinsi anavyo.
Sawa.
Yes, Bwana Senior Chief, Assistant Chief, wewe tu hapa na wanaharusi na wakaaji wa mahali hapa. Hamjambo nyote? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Peter Wanyama. Mimi naishi pale penye wamesema. Kazi mimi nafanya kule Tala. Mimi ni manager wa hiyo Kenya Nyumba Kenya Microfinance Bank. Na kila asubuhi huwa natoka nikienda kule Tala, narudi jioni. Kwa hivyo hii mambo ya nyoka, mtu mwenye aliniambia mara ya kwanza alikuwa ni Mzee Rafael. Aliniambia kwamba kuna, nafikiri ilikuwa siku mwaka jana, aliniambia kwamba kuna nyoka alionekana kwa geti yake, alikuwa amepanda anajaribu kutafuta nafasi ili pengine aingie huko ndani. Na watu walipokuja hapo wakasimama kwa nini wakamwangalia, aka retreat na akaingia kwa nini kwa shamba lako. Sasa hapo juu mimi nimeweka mara nini mabati, lakini chini ni mwaya. Sasa alipata nafasi akapenyeza ndani. Sasa mimi nauliza swali, kama wale watu wenye waliona hiyo nyoka mara ya kwanza, kama wangepiga ile nyoka, tungekuwa tunaongelea mambo ya nyoka hapa kweli? Unajua mkataba wa mwanadamu na nyoka, wakati ule nyoka alidanganya Hawa katika shamba la Edeni kuwa mwanadamu ukiona nyoka unamuua.
Nyoka naye akikupata anakupata, si ndio? Sasa hawa watu wenye waliona huyo nyoka mara ya kwanza, mbona hawakumpiga wamuue? Okay, tumeendelea kuishi. Haya, juzi nafikiri kwa tarehe 10 Jumamosi ya chief, nilikuwa naenda sokoni, akaniita. Akaniuliza, jirani, umejua fitina ambayo inaendelea pale kwenye nini pale kwa geti yetu? Nikasema hapana. Akaniambia yule nyoka kuna siku alifunga pasta fulani alikuwa anapita hapo usiku akamfunga mguu. Na alikuwa na slippers, wakati alisukuma mguu hivi nyoka alitoka na akaingia kwa neti ya jirani yake. Sasa uko kando ya shamba lake. Akasema mara ya pili kuna mtoto alikuwa anatoka sehemu za ghorofa huko pia mchana, huyu nyoka akamfukuza. Sasa mimi nikawaambia, mimi nimeongea na watu wa hospital, nimesema kwamba tafuta shilingi 2,500 wakuje wateke hiyo dawa ya nyoka halafu wauawe. Ndio nikamwambia mimi kama mkipata yule nyoka mumpige, nami nikipata dawa nilete niweke nyoka kusikia na nini usalama. Sasa tukakubaliana hivyo. Basi sasa siku ya Jumatatu nilipata ripoti, kuna dadangu kule Zee, yeye nimempatia pesa kanunua ng'ombe kule. Lakini shemeji naye si amepali alitaka hiyo ng'ombe. Sasa akaniambia niende kule niongee na shemeji anipe hiyo ng'ombe. Sasa mimi nikapanga Jumamosi. Na Alhamisi napata ripoti ya kwamba kuna mkutano. Sasa nikaambia ndugu mke wangu nikasema wache niende kule nisuluhishe because huyu mtu anaweza kuwa ng'ombe na mtoto na mimi nimpatie pesa, yeye ndio nilisema pale. Nilipotoka huko naambiwa ati ajenda moja hiyo mkutano ilikuwa ni mambo ya nyoka. Sasa nikasema huyu nyoka hata mimi tangia waanze kusema ati nyoka hapa sijawahi muona na macho yangu. Na mimi nikasema mimi siwezi fuga nyoka because hata wajue ni bwana chief, ni jambo la kushangaza sana, tena ni jambo la aibu. Hii enzi ya 21st century mtu angalia anaongea ati mtu anafuga nyoka. Nyoka anasaidia na mimi nini nyoka? Alafu na tena ukienda tuko kila hata kuuliza wazee, nyoka wa kufugwa huwa haumi mtu. Sasa kama nyoka ni wangu, mtu amefuga nyoka, hata wazee pengine wakubwa hapo nimesema nyoka wa kufugwa huwa haumi mtu. Sasa mimi sijafuga nyoka, nikaambia hata chief, nilienda kwa chief Jumapili tuongea na yeye, akaniambia mimi nimeambiwa na SEC na DC ya kwamba utuwaambie maneno ngapi, huyu nyoka ni wako ama. Mimi nikaambia chief alivunja ndio nitakana kwa hivyo sijui alitumia sheria gani kuingia kwa boma langu kupiga picha nyumba ya mbuzi mahali ndio matai ati nyoka alikuwa akilala mahali pale na anatuma kwa WhatsApp. Unaona hiyo ni deformation of character because hiyo nyumba yenye alipiga picha hiyo ni nyumba ya mbuzi ilikuwa ikilala mahali pale. As nyumba ni hiyo mbuzi alikufa mwaka jana. Anaenda kupiga picha pale ati nyoka analala hapo. Akaenda kupiga mahali store nilikuwa nimeweka tiles. Nilikuwa nimenunua tiles huko town. Na nikaja nikapanga nikaja store. Sasa wakati nilikuwa najenga hii nyumba nikakosa mabati ikakuwa less. Nikabomoa mabati nikaupaka rangi nikaweka hiyo. Na hiyo nikafunika tu na makaratasi. Sasa juzi watu walikuja wanataka kuiba, kulikuwa na crate ya kubeba nguo. Kulikuwa tu kwa varanda na security light iko hapo. Lakini wakaja wakatoa ile crate walikuwa wameweka juu ya varanda wataka waende nayo. Na nikasikia kitu inafanya makelele. Wakati niliwasha taa ndani ya nyumba wakaona wakatoroka. Sasa nikatoka nikaambia mama, watu wanaenda na crate. Akaniambia, na mimi mara nyingi nakwambia tutoe mahali hizo matairi huko chini, na walisema hapana. Basi tukahamisha asubuhi kutoa hapo nje tukaweka kwa nyumba. Ndio mimi nikaenda. Na baada ghafla alipiga picha ya kwamba nyoka alikuwa akilala hapa hapo nje, hiyo ni hapo penye hiyo manyumba hizo matairi kutoka. Alafu tena kwa store ya mwenye ya mbuzi. Sasa nataka niulize chief. Yaani yeye nani alimpatia ruhusa ingie kwa boma langu? Apige picha alafu anatuma kwa WhatsApp. Hiyo ni formation of character, hiyo ni kuharibu mtu jina. Kwa hivyo hana uhakika. Nataka tukitoka hapa bwana chief, ikiwezekana.
Ngoja. Mambo yenu inaenda personal. Mimi sipendi hivyo. Hata sasa sitaki muongee.
Nimeona wakasa na watu ya nyumba kumi na wakaaji wa maeneo haya, mjambo. Mimi naitwa Bishop Dr. Anthony Wekesa, natoka Webuye West. Mimi nimeoa dada yake.
Amenipigia simu jana jioni kuhusu mambo haya, mkutano huu, na nikaona ya kwamba ni vyema nikuje hapa. Lakini bwana Mwami, sidhani kama nyoka ikipatikana kwa hii fence, mimi niko na uhakika ya kusema kwamba hii nyoka na ipo. Inaonekana nataka muangalie insecurity ya shemeji yangu haiko sawa, kwa sababu ukiangalia maneno yenye wanasema huyo pastor ni jirani yake, huyo Rafael ni jirani yake. Inaonekana mwami, kuna mambo ya majirani hawa.